Wa mbinguni tunaleta sifa kwako, wewe hulinganishwi na yeyote duniani, mbingu na nchi za kusifu, jua na mwezi vya kutukuza, wanyama wa pori, ndege wa angani, sifa tele Baba
kwako Bwana wetu na mbinguni, tunaleta sifa kwako.
Wewe hulinganishwi na yeyote duniani, mbingu na nchi za kusifu, jua na mwezi vya kutukuza, wanyama wa pori, ndege wa angani, sifa tele kwako Bwana. Oye, oye, sifa zetu, oye, ni zako zote, oye, usifiwe, oye,
milele Bwana.
Oye, oye,
sifa zetu, oye, ni zako zote, oye, usifiwe, oye, milele Bwana.
Tukiomba kwako Baba, sikio lako
ni wazi kwetu,
macho yako yatuona sisi watoto wako. Ulimtoa Yesu mwana wako wa pekee, alikufa msalabani, sasa tuko huru. Oye, sifa zetu, oye, ni zako zote, oye, usifiwe, oye, milele Bwana. Oye, sifa zetu, oye, ni zako zote, oye, usifiwe, oye,
milele.
Haya, nione ukisonga na beats. Tusonge tu pole pole.
Your presence, Lord, this morning.
Thank you, Jesus.
How good you are, O Lord.
There's no one like you, Jesus.
To declare about your majesty, Lord.
Because you're the Father of all.
To declare about your greatness and your goodness in our lives, O God.
Indeed, because you're the Father of glory, O God.
Receive all the glory, Jehovah Lord.
You the glory and we give you all the honor, Jesus. We worship and glorify
Receive all the honor, Abba Father.
because you are the honor, Mungu aliye Jehova, tunakushukuru sana, ni asante kwa maana wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa, kuheshimiwa, hata kuinuliwa asubuhi ya leo Jehova.
You who is seated on the throne. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Kila wakati wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu hafananishwi Jehova.
Thank you, Jesus.
Tunakushukuru kusema ni asante, asante kwa uwepo wako
Let your will be done in our lives, O Lord.
Roho Mtakatifu, tunakushukuru kusema ni asante kwa maana
Let your will be done in our lives, Jesus.
all the glory, receive all the honor, Jehovah, because you are the Father of glory.
Let your will be done in the schools in our countries, O God.
Worship you, because you are the Father of glory, O God, Jesus. Worship and glorify your name. You are the praise.
Let your will be done, O Lord, upon the roads of our country, God.
Not this morning, Jehovah, we pray that you may guide us, O God. May take control of our lives.
Tũtikũrĩra rĩngĩ Mwathani,
Nothing without you. Welcome you, Jehovah.
nĩ tondũ wa ciana citũ, nĩ tondũ wa gũte mĩoyo mĩingĩ. Mũthamaki ũrĩ tha, we nĩwe mũtũmbi, we nĩwe watũĩ Ngai, tũtanaciarwo nĩ watũĩ Mwathani, ona rĩu nĩ ũtũĩ Ngai.
Pray that you may Father, Jesus, worship. Thank you because you're mighty, there's no one like you, Jesus.
Ũndũ ũrĩa ũrĩ ũhote we ndũcenjetie Mwathani,
Worship and glorify your name, O God, because there's no one like you.
ndũgũtiga gwĩtwo Jehova, nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe me thĩ ĩno mũthamaki mwega nĩ maku.
Your name, O God, Jehovah. We give you the glory, we give you the honor, O God.
Tũtigũteta Mwathani, hatutanung'unika Bwana,
We worship and glorify you.
hatutanung'unika Yawe, bali tunaomba uweke mioyo yetu nguvu ili tuweze Bwana kukutafuta kwa roho na kweli.
Worship and glorify your holy name, O God. The Father of glory, Jesus. We worship and glorify your name, O God.
Oh Jehovah Lord, have mercy on us, oh God.
God, we are not thy presence.
Have mercy on us, oh Lord.
Mercy, Jesus, we are not at thy presence. We are not
Whatever we could have done, Jehovah Lord, to make you this angry, Lord, we just repent, oh Lord.
pray that because you are the Father of glory, O God, Jesus.
We repent, we repent, oh God.
Worship
The sins of our children, oh God.
us, O God.
The sins of our leaders, oh Lord. We repent, oh Lord.
Not at thy presence, O God.
Nĩ twahera Mwathani, ndũkae gũtũnina nĩ tondũ wa marakara mũthamaki ũrĩ tha.
Righteous, O God, my God, my Father. Jesus.
Tũcerere mũthamaki mwega. Wanericũkwo mũthamaki mwega no kaga kũnina andũ Ngai, nĩ tondũ nĩ kuonekire mũthamaki mwega mũndũ ũmwe mũthingu Jehova.
Jesus, O God. Thy presence, O God, Jehovah. You not by thy presence, O God. Have mercy
Have mercy on us, Jesus.
I'm here, Jehovah, and I pray that you may have mercy, Jesus.
Ndũkae gũtũhĩtũka Mwathani ũgĩcerera arĩa angĩ Ngai.
Jesus, I'm not in thy presence, O God.
Ndũkae gũtũhĩtũka mũthamaki mwega ithuĩ bũrũri wa Kenya, tũririkane.
Don't pass us, O God. Remember us, Jesus, because there's no one like you, Jesus.
Oh, njiguĩre tha Mwathani, ndũkahĩtũke. Ũgĩcerera arĩa angĩ, ndũkahĩtũke.
Other people, Jehovah Lord, do not forget us, O God.
Remember us, Jesus, O God.
We continue to worship you, Jehovah Lord.
Don't leave us, O God, my God, my Father.
Even in hardship, Lord, we shall not keep quiet, O Lord.
Come with your goodness, O God, Jesus. Remember us.
Nĩ tondũ muoroto wa ngoma nĩ gũtũ disappoint, mũthamaki mwega, nĩgetha tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mũthamaki mwega ũtwĩkĩire, twambie gũfocus na maũndũ marĩa marekĩka.
Worthy of thy praise. You are worthy of thy honor. Jesus, O God, Jesus.
Mũthamaki ũrĩ tha, reke wendo waku na tha ciaku, mũthamaki mwega, citũigane maũndũ-inĩ me mothe.
Worship you and we glorify you, Jesus. Worship your name, O God.
Katika jina la Yesu tutazidi kukuabudu Bwana kwa kila hali.
For your deeds, O God, in our lives.
Bwana, unastahili sifa za mioyo yetu.
Receive all the glory, receive all the honor, Jehovah.
Zidi kuinuliwa, zidi kuabudiwa na watakatifu ambao Bwana umeteua katika jina la Yesu.
You deserve the praise of God, Jesus, O God. You live to be glorified, my Thank you, Jesus.
We thank you, Lord.
We
We thank you, Abba Father.
you, Jesus.
We thank you, Jesus, even for your love upon us, O Lord.
Worthy of thy praise, you are the honor, Jehovah.
Receive all the adoration, O Lord.
My Father, step.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
That is our prayer this morning, dear Lord, that do not bypass us, O King of Glory. We want to come to your presence with thanksgiving for the gift of life this morning, for the new day that you've given unto us, the bright day, Jehovah God, for making us remnants of this day, Jehovah Master. Some slept, but they didn't wake up. Some woke up in hospitals. Some woke up wondering where is their God. But as we are not more worthy than them, thank you for making us these remnants, O Jehovah God. Thank you for blessing of this special day. Thank you for the bright day that you've given unto each one of us. Because it's not in vain. You say you have a purpose and a plan for each one of us, Jehovah God. But first of all, we want to repent our sins, Jehovah God. We may have sinned in our talking, in our sin, in our doing, in our hearing, even in our own thinking, oh Jehovah God, and in our touching. Sins that will make you not even want to heal us. Sins that will make our prayers be filthy in your presence. Jehovah God, forgive us this morning. Cleanse us with the blood of Jesus. Sanctify us, O Redeemer, make us whole again, so that our supplication, so that our prayer may be heard before your presence. Jehovah God, you know our needs. You know all our desires, King of glory. You know the prayers that we've prayed, King of Master. Thank you for your word says you can either say yes or no or wait. Enable us to be patient. Enable us, if it is a no, to listen and to hear you, Jehovah God. We remember the Church of Christ and your able hands, and also the body of Christ that you bought, O Redeemer, that you may bless your servants, O King of Glory. Those ones who will stand to deliver your message, use them as noble vessels. Remember all the readers of the churches, O Redeemer. If they are the ones who have sinned, that is where we are getting calamities as a nation. Forgive the readers, O Redeemer. Forgive the church readers, O Redeemer. Give them knowledge and wisdom as they read the churches, O Redeemer. Thank you also for our nation. Thank you for our president, our DP, our ministers, O Redeemer. Also them, we present them unto your hands. We ask you that you may forgive them also their trespasses. If their sins will make us have these calamities, forgive them, Jehovah God. Father, O Redeemer, come and have mercy unto your children. King of glory, we are having so many deaths that are happening. This morning we stand in faith and come against all the spirits of deaths. We also remember the children that we've lost, O Redeemer. Father, remember those families and give them peace, and may you condole with them. Give them comfort, because you're the best comforter. We also remember the ladies who passed on, Jehovah God. Father, comfort their families. Those ladies have left young children. You've said you're the father to the fatherless, O King of glory. Let the children who've been left not go astray. Let them not lack food or shelter or clothing. Let them not lack school fees, Jehovah God. Comfort each and every person who has lost their loved ones, because you're the best comforter. And now in your presence in this altar, against the spirit of death in Jesus' name. Our children are not going to die young in Jesus' name. Our mothers are not going to die young in Jesus' name. Even our fathers are not going to die in Jesus' name, King of glory. The spirit that is rumoring to bring death, we render you powerless in the mighty name of Jesus. Lord, have mercy. Christ, have mercy unto each and every person. Thank You, Lord, even for our youth, O Redeemer. Even the spirit of the youth killing themselves and killing each other. We come against it in Jesus' name. Our youth engage into drugs and drug abuse. We let them powerless that spirit, King of glory. We ask you to take over even our children. Those ones who have created school and they want to go to college, may you create ways for them. Those ones who finished university, may you create ways for them to get jobs and also to start their own businesses, Jehovah God. We commit each and every person. We commit even those ones in prison. Some are misjudged. Others, they've committed the sin. Jehovah God, intervene this morning. Those ones who are misjudged and misunderstood, may you be there for them and be their good church that they may be released. Those ones who've committed those crimes, Jehovah God, in prison, may you give them good character. Jehovah God, let them change their ways. We thank you, Lord, and we bless you, because this day you've brought us here not in vain. You have a message for each one of us. As you prepare our hearts to listen to you, Jehovah God, Father, open our minds that we may seek you. Transform us through the message you have for this day. You chose Nendeni Sunday, O King of Glory, and it has a message for us, that us and our house, we are going to serve the Lord. Enable each and every person to declare that today, regardless of what we are facing, regardless of financial, regardless of economic issues, enable us, and we are going to serve you. We thank you and we bless you. Start with us this Kiswahili service. Everything that will take place from the read of the service, the reading words, the people will read the Bible, our registrar doing the announcements, the speaker of the word, use him as a noble vessel. The choirs, any presentation that will be made, we commit it to thee, that you may take over and take charge. For it is in Jesus' name we pray. Baba wetu aliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, na
utusamehe makosa yetu kama tunaowasamehe waliotukosea, usitutie lakini utuokoe kwa ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu utukufu milele.
majaribuni, na hata
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Habari ya asubuhi. Nataka ugeukie jirani yako, umsalimie na mkono wa kuume, umwambie agoje kutoka kwa Bwana. Haleluya. Wakati huu tutatumia kwa kukiri imani na kuombea watoto. Tutaongozwa na Elder Rose.
Watoto, jambo.
Hatujambo. Obey, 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 obey. Lord.
Our theme is obedience is
Is better than sacrifice.
Better than sacrifice. Hata kukuja kwa kanisa mmeobey, si ndio? Yes. Kwa hivyo kukuja hapa sio kupiga tu makelele, you obey. Kwa hivyo church, let us stand to kili imani ya watoto pamoja na imani ya mitume. Tuongoze kwa imani ya watoto.
I believe in God the Father Almighty, who loves me and hates sins. I believe in His Son, Jesus Christ, who died for my sins. I believe if I repent, He will forgive me and give me His Holy Spirit. I will pray to Him diligently. Amen.
Pigia makofi Kariuki. Imani ya mitume. Haya.
My name is Dr. Tari Modoni Kariuki Mackenzie na mami Mungu Baba Mwenyezi, Mungu wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake Bwana wetu, aliyeshia akazaliwa na Bikira Maria, Akateswa pale Pilato, akazuliwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa Mungu Mwenyezi, kutoka wafu na maneno Mtakatifu, kanisa takatifu ya moja, ondoleo ya dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen.
Appreciate Muthoni. Yes. Kila mtu ajue. Next time nitapatia mwingine, sio wale tunajua, si ndio? Kwa hivyo uwe umejitayarisha na umejua. Yes. Sasa tutafunga macho kila mmoja. Haya, we obey. Tufunge macho tuombe. Acha nao angalia na angalia, mmefunga macho? Haya, let us pray. Mungu Baba, tunakushukuru asubuhi njema. Tunasema ni asanti kwa kuwa Baba umekuwa pamoja nasi, wiki imeisha, umetembea nasi, umekuwa pamoja na watoto wakienda shuleni, hata wale wanakaa nyumbani Baba umekuwa pamoja na wao, na tumeona uaminifu wako, tumeona ukuu wako, kwa sababu Baba imetegemea nguvu zako, ni kwa sababu Baba hatuwezi bila wewe. Twakushukuru tukisema ni asanti kutupa hii nafasi ingine kuja kukwambia kweli Baba umetulinda na umetukinga kwa maovu yote. Mfalme mwema, sio vile Baba tumetenda mema, twaendelea Baba kusema Baba utusamehe makosa yetu yale Baba tumetenda kadri na mapenzi yako Baba, tuomba msamaha wako. Yale Baba hata watoto wametenda Baba wasipojua, Mungu mwema tunayaleta yote mbele zako, tukiwaleta madhabahuni mwako ukaweze kuwasamehea. Mungu mwema, sisi zote tunajua ni wakosefu, bali twataka ututakaze na damu ya mwanao Yesu Kristo kwa kila wakati. Mungu mwema, tunazidi kusema Baba ni asanti kwa yoyote Baba, mambo mema umetutenda, tukitarajia mazuri, tukitarajia kuongozwa na wewe Mfalme mwema, twazidi kusema wewe unastahili sifa zote. Hao watoto Mfalme mwema tawaleta madhabahuni mwako tukisema ni asanti kwa kuwa Baba umekuwa na wazazi wakati wamewatayarisha, hata Baba wale wanawalea, na Mfalme mwema wakawaleta nyumbani mwako. Tuwakabidhi mikononi mwako ukawabariki. Wale wanasoma Baba ukaendelea kuwainua, tukijua hii Baba ni wanaenda kumalizia shule mwaka huu Mfalme mwema wa 2024, twakushukuru kwa wema wako. Wale wanaenda kufanya mitihani, Mungu mwema ukae pamoja na wao. Wale Baba wanafanya mtihani ya kila class, Jehovah great, Mfalme mwema ukae pamoja na wao. Twazidisha baraka kwao tukisema Baba Mfalme mwema, hata masomo yao yako mikononi mwako Baba, vision zao yale Baba wanatarajia kuwa wakikua, Baba yote iko mikononi mwako. Watende mema na Mungu mwema wakakuone. Hawa sio wakushindwa bali ni washindi katika jina la Yesu Kristo. Tuombea wazazi asubuhi njema, tukiomba Baba wanapotoka kutafuta na kutafutia watoto wakarudi na baraka zako mingi. Hawatakosa chochote inapohitajika. Mfalme mwema tukulelee vyema. Tukikumbuka hata wale walimu wanaofundisha kwa shule na kwa kanisa, wote Baba tuwakabidhi mikononi mwako, ukawape maneno ya kuwapa hao watoto, na Mungu mwema wakalishwe kwa wema wako, na hata wakikua hawatatoka kwa njia yako kamwe. Wabariki na ukawatende mema. Mfalme mwema, hata hao watoto tunakumbuka wengine hawakuweza kufika kanisani, wengine watu tunaomba na wao mtandaoni, wengine wamerudi shuleni za bweni. Baba, tukisikia Baba vile mambo inatendeka, Jehova tuwaendelea kuwaombea, ukawazingira na damu ya mwanao Yesu Kristo, hata wakiwa mbali na wazazi wao. Mungu mwema wakakuone. Mungu mwema, tukikumbuka hata wao wameachwa na watoto wao, watu tunaendelea Baba kusema ukawafariji na ukawapanguze majonzi. Hata watoto walikuwa wanasoma na wao, ukawape nguvu ya kuendelea na masomo yao. Mungu mwema, twasema ni asanti pahali umetufikisha, tumeona wema wako kwa hii kanisa Jehova, tumeona tuna kanisa ya leo na ya kesho, twazidi kukwambia ni asanti. Wakinge kwa maovu yote, na Mungu mwema ukawabariki. Hata wanapotoka hapa wakasome, Jehova tuwaombea Baba wakashike yote watakapofunzwa siku ya leo, na hata toka vile wamekuja, na tunajua utawatenda mema katika jina kuu la Yesu Kristo twaomba na kuamini, amen. Baba wabariki na mkaendelee kuobey. Yeah.
Asante.
Asante sana Elder Rose kwa kutuongoza vizuri. Na wakati huu watoto wanapotoka ni wakati wa kumsifu Bwana kupitia uimbaji, na naomba tuongozwe na kikundi chetu cha kwaya. Kwa hivyo kwaya, tafadhali msifuni Bwana kwa uimbaji. Kwaya. Kwaya ikimaliza kikundi cha reflection, yani Bible study, tafadhali nyinyi ndio mtakuwa mnafuata.
One, two. Bwana asifiwe. Asanteni kwa your patience. Tulikuwa tunajipanga kidogo.
Tuwapigie makofi mazuri. Hakika hizo nyimbo zinapatana na nyakati ambazo tuko, na katika theme yetu ya Nendeni Sunday siku ya leo, wakati watu walipokaidi Mungu, Yoshua na familia yake walisema ya kwamba sisi, Joshua alisema na jamii yake ya kwamba yeye atamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri ufanye uamuzi siku ya leo, ujue ni nani utamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa Bible study, kikundi cha Bible study, tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Praise God. I'm doing the reflection, but I'm the moderator this week. The moderator is Royce Muragori, lakini namshikilia tu kwa reflection, moderation yeye bado atatuendeleza. Hii wiki it was study 3, the man of faith, the story of David, the man of faith. Na tukasema kulikuwa na watu wawili, David na Saulu. Ambia rafiki yako David na Saulu. Na kulikuwa na jitu, a giant called who? Goliath. Kulikuwa na jitu inaitwa nani? Na Saul aliona Goliath hata angemkaribia. Lakini David alisema, I'm able to face that person. Ask your neighbor, what is that giant that you are unable to face? Kindly join into our Bible study and learn how we can face our Goliaths in life. God bless you as you join us on Wednesday, 8 to 9 for the Bible study. Vitabu ni mingi, zimebaki mingi. Uliza jirani yako, do you have a book? Do you have a booklet that you can always check, even at work, in the car, and everywhere? See Pauline after this, there are books. Na umwambie, face your Goliath with courage. And don't be Saul, who could not even face the Goliath. God bless you.
Asante sana Madam Pauline. Wakati huu ni evangelism. Evangelism, mtukuze Mungu na wimbo. Na ninajua kikundi cha evangelism kimejumishwa na elders, kuna media team, kuna praise and worship, kuna intercessors, choirs. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pengine hujaijua uko kwa hiyo kikundi kinajumuisha praise and worship, intercessors, choir, elders, hao wote ni wa praise and worship. Karibuni. Hii ndicho kikundi ambacho huwa kinasimama na kanisa. Hawa ni wainjilisti. Anaedokelewa.
Nyita guoko baba, rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia baba. Nyita guoko baba, rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ
Wanarika tafadhali. Wanarika wote, hii hata ni wakati wenyu wa kuombewa, kwa hivyo tafadhali wanarika kujeni.
Church, let's appreciate them as they come. I don't know whether they... Yes. All the youth. I hear the song is common, so if you are below 35 years, please join the rest. They have a song to present.
Praise God. Praise God again. I want to welcome all the youth. Kama umekaa, karibu. It's good to enjoy your youth. Kuna wakati utafika, utataka kujiitanisha na youth, lakini utakuwa umepitisha miaka.
Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Oyenya, hebu rudi hapa. Nataka the parents. He rwĩmbo twainaga mũthigari ũrĩa mwega, because these are the soldiers in the church. Si ni ukweli? Ni soldiers maana wako na nguvu. We'll just do one stanza. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya. That means the true soldier, who is you and you and every one of you, is that one who fights for the kingdom with all her strength, with all his strength. And that is what we are praying for you this day, that you are going to fight for this kingdom with all the energy that God has given you. Wazazi, mũthigari ũrĩa mwega. Let's be upstanding. Waihenya, we go there. Si mnajua huo wimbo? Haya, let's clap, church. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩaheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mũthigari ũrĩa mwega ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩaheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana,
Ũkahuha rĩera-inĩ na ciothe na igũrũ, nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova.
Atĩ twarĩkia kũhotana,
Ũkamũgacora
tũkahuhwo rĩera-inĩ na ciothe na igũrũ, nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Na arĩa maregire
mawĩra ma tũhũ,
Mũthigari ũrĩa mwega
ũrĩa mwegagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Wow, let's clap to the Lord. This morning, our dear youth, we pray that God will help you to use your energy to fight for this kingdom. Soon the roles will change. We shall have the chairman, Elder Morris, on this side, and we shall have one of you being the church chair. Si ni ukweli? We shall have Marcelina Njau not being the chair lady of the Women's Guild, but we shall have these ladies here being the chair lady of the Women's Guild. Bwana apewe sifa. Tutakuwa na chairman wa PCMF akiwa hapa na PK atakuwa ameketi mahali pengine. So we want to pray that God will shield you like he shielded Joseph. He'll shield you like he shielded David. He'll shield you like he shielded Jeremiah and many other people that we know in the Bible. Church, let us believe and pray for these dear ones. Father God, in Jesus' name, this morning we stand in your altars, believing that God, you are here together with us. We commit these young people before you because the energy you have given them will bring glory to your house. We thank you because of how far you have brought them, the many battles that you have fought for them, and the many battles that you are going to fight for them. We pray that God, you are going to hide them far where the enemy cannot reach them. We pray that their dreams that they have in life, that God, they'll come true in their eyes. And God, they shall bring glory to this church, they shall bring glory to your kingdom, and they shall be a blessing to their families. This morning, Jehovah God, we want to claim the blessings of the altars to these young people. We pray that God, you bless them every day as they go out, as they come back, and in everything that they do, God, may you shield them and protect them. Lord, we pray that you continue encouraging them to participate in church activities so that they can tap the blessings that are here in your house. We pray, God, that you'll bless their parents even as they continue acting as role models to them. We pray that you guide us through as we bring them up in your eyes. In Jesus' name we pray and trust. Amen. God bless.
Asante sana Dasara. Ni vizuri tu appreciate wanarika tafadhali. Ni vizuri kwa hao ambao wamejitokeza na kuchukua hatua ya kuja katika madhabahu, nikijua kwamba kunao wanarika wengine ambao wamekaa tu na wako tu na katika hiyo chini ya hiyo umri wa 35 kwenda chini na hajachukua hatua ya kutoka na kutokea kwa madhabahu. Ni vizuri wakati mwingine, wakati unafikia mahali unalinganishwa ama unaitanishwa na hapo unatoka. Bwana asifiwe sana. Ama unasimamia kikundi hicho. Ni vizuri na ama ni wakati wa kupokea wageni na matangazo. Tutaongozwa na our registrar. Tafadhali registrar.
Bwana asifiwe kanisa. Asubuhi ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amekuwa tegemeo, kimbilio langu. Amezidi kuniweka chini ya wingu lake, na namshukuru kwa maana aliniita kabla hata mwenyewe sijajua kwamba nilihitajika katika ufalme ule, na yeye aliyeniita amezidi kuni sustain in that kingdom. So I have a testimony na ninamshukuru Mungu kwa hayo. Tutaingia katika matangazo yetu. Kwanza kabisa ni kuwakaribisha wote katika ibada hii ikiwa ni ibada yetu ya pili siku ya leo. La pili ni kumkaribisha yeyote ambaye ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi katika kanisa la PCEA Ruaka, na uko pale, tungependa kwa ishara ya mkono tukuone ili tuweze kukaribisha na kutambua na kushika ukaribisho rasmi. Ya, namuona tunaye mmoja, sijui kama tuko na wawili. Ningeuliza mtasimama tu kwa dakika moja. Mtajitambulisha mahali mmetoka, kama mnarejea ama mtaendelea kushiriki nasi, na kama mtarejea tuwaambie what next. Asante.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina anaitwa Samuel Jenga. Mimi sio mgeni huku. We've been fellowshipping in this house until last year when my wife gave birth and she got a clot in her brain and she went under surgery called craniotomy and has not been feeling well. This is the reason why mimi na familia yangu hatujakuwa tukikuja, but thank God that she is getting well and now at least I can come back to church, and I believe that God will heal her and she will also come back. Asante.
Amen.
Hi, praise God. I'm Rachel Wanjiku Gishuru. I'm from Kikuyu. Nimehamia huku Ruaka juu ya kazi, nitakuwa nikishiriki na nyinyi.
Karibu sana. Unapoenda kujiunga nasi, umekaribishwa na pia karibu tena ndugu yetu. Indeed we have fellowshiped with that family for some time before waondoke kidogo. Baada ya ibada, wale walio wageni tutakutana na kikundi cha Angels Team wakiongozwa na Elder Sarah ili muweze kuelekezwa zaidi. Ibada zetu ya Kiingereza saa 2:30 hadi saa 4, Kiswahili saa 4:30 hadi saa 6, mafunzo ya Biblia saa 2 hadi saa 9, saa 2 hadi saa 3 katika mtandao kila siku ya Wednesday, na Women's Guild mnakumbushwa Fridays, maombi ya kila jioni 5:30. Leo tuko elders wote, wale ambao hamuwaoni hapa walihudhuria English service na pengine wameondoka kwa sababu moja au nyingine. Tuko na update ya Nduota Raini Funds Drive na committee iliyokuwa ikituongoza katika kazi ile pamoja na session pamoja pia na mchungaji wangependa kutoa thanksgiving zao kwa washirika wote kwa kusimama na kazi ya Bwana katika project ile. Sunday iliyopita Tuliweza kukusanya 1.9 million. Fedha zile tunashukuru Mungu, maanake it is God's grace that ziliweza kukusanyika, lakini hatujafika mahali ambapo tungetaka ili kuweza kumaliza deni ya kiwanja kile. Wale tulikuwa pale mliona ni kiwanja kizuri, karibu kwa barabara na ni kiwanja sizable. Kwa hivyo tunaulizwa tuendelee kusimama na kazi ile, kama vile Rev alisema, tujiandikie kadeni kama tulikuwa tumetoa, na tunazidi kuomba kwamba Mungu awe provider kwetu ndiposa tupate za kumalizia kazi ile. Kwa hayo yote ni asanteni sana kwa sababu ya kazi njema ambayo mmefanya. May God bless you and bless you abundantly. Vikundi ambavyo bado havijaleta calendar of events pamoja na budgets, wanaulizwa wafanye hivyo haraka iwezekanavyo. Tuko past the deadline. We have already made the calendar of events for the church. Kwa hivyo nyinyi ambao hamjaleta, you will have no choice but to fall within now whatever is there. But tunaulizwa tulete tu mapema iwezekanavyo ili tujaribu kufanya readjustments kidogo hapa na pale, tuweze kumove as a team. Kutoka kwa vikundi, tuko na Women's Guild, wako na seminar ya Young Mothers and wale young mothers ni wale wako in marriage between 1 to 15 years, na seminar iko tarehe 28 saa 3. Venue, I believe it is Banana Hills Church. No, venue I think ilikuwa communicated. Leo hawakutuma venue, it will be communicated using the online channels. Pia wako na ladies retreat, venue ni Mombasa tarehe 11 mwezi wa 11. Charges ni 10,000 na registration ni through Treasurer Pauline Kuruga. From PCMF kuko na men commissioning in November na wanaouliza mji register. The men who would like to be commissioned register through secretary who is Mike Muriuki. Tungependa kuuliza groups zote ambazo has kamilisha their allocation ya MMF at the parish level hima kwa sababu tusha observe all the for the year. Kwa hivyo groups zote kufikia sasa zina expectiwa kuwa zimemaliza their MMF at the parish level, and if you have not, tunaulizwa to harness our internal strategies ili tuweze kuclear MMF zile. MMF ile, as I have always said, it is always made by the groups themselves wakiwa katika full council zao na executive meetings, wanaamua tutahitaji kutumia shilingi hizi and then they are shared within the six congregations. Kwa hivyo when we don't clear, we hinder the groups from achieving what they wanted to achieve. On the same note, Health Board wanajulishwa ama wanakumbushwa kwamba their week is coming soon. It is normally the first week of October. The program is already out na nimeituma katika vikundi vyetu vya kanisa pia na vya LCC. Kwa hivyo Health Board tafadhali tujitayarishe on time. Kuna matangazo mawili ningependa kuyaleta vile yalivyo, ni kutoka kwa parokia yetu. Kwanza kabisa ni kuhusu our elections, na tunaarifiwa kwamba elections zetu zitafanyika tarehe 20 na 22, sorry, tarehe 22 hadi 29 September, that is 22 and 29 September. Na tarehe 22 tutafanya elections za deacons. Kwa hivyo tarehe 22 all districts wafanye elections za deacons, nayo tarehe 29 tutafanya elections ya vikundi vyote. Kwa hivyo tuendelee kuomba na kuweka jambo lile katika mikono ya Bwana, ndiposa tupate viongozi watakaotuongoza katika mwaka ujao. Mambo mengine ambayo pia yanatuhusu, kuko na convention ya parokia ambayo itaanza Tuesday tarehe 10, itakuwa launched katika kanisa letu la Banana Hills saa 10 jioni. Siku ya Wednesday kutakuwa na revival teachings na zitatoka from 4 p.m. to be led by the Women's Guild. Siku ya Thursday pia kutakuwa na revival teachings 4 p.m. to be led by the Youth Brigade and Church School. Then Friday kutakuwa na revival teachings to be led by PCMF. They start at 4 p.m. Saturday kuna revival teachings kuanzia 9 a.m. to 12:30, itaongozwa na evangelism. Then 2 p.m. to 4 p.m. itaongozwa pia na evangelism. Then Sunday afternoon after now the services, tutafanya services katika makanisa yetu, but kutakuwa na worship experience led by praise na itafanyika katika kanisa letu la Banana Hill Church. Tarehe 20 na tarehe 22 kutakuwa na pulpit exchange na Kitui pulpit exchange. Kama tunavyojua, Kitui imekuwa ikiwa our Nendeni area until it was upgraded to kwa hivyo kuko na pulpit exchange upande ule, tuzidi kuweka jambo hilo katika maombi. Mikutano yetu ya district ni kama ifuatavyo. Bethel watakutana kwake Mother Cory Closban, kwake Mr. and Mrs. Ngwiri kule kawaida, Ebenezer Academy, Hope Academy, Garden Academy, Riverside kwake Pauline, Shiloah kwake Paul Mutahi na Shalom Academy. Siku ni zile ambazo huwa tunakutana. Sunday ijayo tutaongozwa na kikundi cha PCMF. Asanteni.
Tumappreciate vizuri our elder, amefanya kazi nzuri. Asante sana our registrar. Wakati huu ni wa kumsifu Bwana na matoleo, tuongozwe na Elder Jau.
Bwana asifiwe. Basi ni wakati mwema tupate kushukuru Bwana na ile matoleo ambayo tuko nalo siku ya leo, na niseme ya kwamba Bwana ni mwema, amekuwa nami, ameniongoza, na amshukuru hasa sababu ya kunipenda na hata kuniokoa asubuhi ya leo. Napojitayarisha kutoa neno tu moja from the book of Ecclesiastes chapter 11 verse 1. Biblia inasema, "Cast your bread upon the waters, for you'll find it after many days." Cast your bread upon the waters, for you'll find it after many days. Na tukumbusha kwamba wakati wote tunatoa katika nyumba lake Bwana, be it the normal offering, be it the free will, be it the tithes, any kind of giving that we do in the house, we are casting our bread upon the waters. We are doing the best in the house of God. Tunapeana the best in the house of God. Sababu hatujui ile mlango Bwana atatumia, hatujui ile njia Bwana atatumia kutufikia. We may not know, lakini ours ni kutoa. We cast the bread. Unapeana tu hiyo chochote kile Bwana amekupatia katika nyumba lake Bwana, unapada katika hii nyumba. Wakati tunafanya vile, naye Bwana anajua vile atakutokea, vile atakusaidia, vile atasimama na wewe in his own way. Amen. So Bwana tubariki sana napojitolea. Na tuko na those of us who want to give online, we have our pay bill 786222 account. Weka the type of offering. Is it normal offering? Is it free will? Is it love offering? That is where you put the type of offering. Alafu then you send. Then if you want to do your tithe, unaweka tu kwa bahasha, andika jina lako, your district, and then you seal that envelope, tunaweka kwa hii sanduku. And for the normal offering, use your envelope and then bring your offering in these baskets. Na Bwana atakubariki sana. But a tune as we continue.
Wewe ni Mungu peke yako, unatawala peke yako, kila kitu Baba ni chako, litatendeka usemalo. Oh, nena, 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 nena. Wewe ni Mungu peke yako, unatawala peke yako, kila kitu Baba ni chako, litatendeka usemalo. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu peke yako, unatawala, unatawala peke yako, kila kitu Baba ni chako, litatendeka usemalo. Oh, nena, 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 nena.
Okay, let's give thanks together. Our Father and our God, we want to thank you this morning. Thank you for the day. Thank you for getting us to your house, dear Lord. We thank you for all that you have done for us, for life, for security, even for watching over us, oh God. Thank you for even for giving us this day to come to your house, oh God. We came this morning because we love you and we are grateful to you for what you have given us, dear Lord. Thank you for what you have given in your house this day. Thank you for the normal offering. Thank you for the tithes. Thank you for the free will. Thank you for all kinds of offerings that you have done in your house. You are reminding us, dear Father, that many days we don't know when, but Father, we are going to find that gift, dear Lord. We thank you because you watch over us. You watch over your word to perform it, dear Lord. You watch over our lives. You watch over all that concerns us, including our very children, dear Lord. Everything to do with us, dear Lord, is in your hands. Therefore, we thank you, dear Lord. Whatever, Lord, reason made us give this day, Jehovah God, we thank you because we know you are going to meet us at the point of our needs. We bless your holy name, our Father. We thank you and we exhort you. We bless you. In Jesus' name we pray. Amen.
Wakati huu ni wakati wa kuingia kwa masomo yetu yote mawili, na la kwanza twalipata katika kitabu cha Yoshua 24 kuanzia 1 mpaka 18, na somo la pili twalipata katika Luka Mtakatifu 9:21 mpaka 26.
Bwana asifiwe. Somo latoka katika kitabu cha Joshua 24:1 to 18. Yoshua 24 1 hadi 18. Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Abrahamu, naye ni baba yake Nohari, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikatwaa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanani, nikaongeza uzao wake. Nikampa Isaka, kisha nikampa huyo Isaka Yakobo na Esau. Nami nikampa Esau mlima Seiri wa miliki. Yakobo na watoto wake wakashuka Misri, Kisha nikawatuma Musa na Haruni, nikaipiga nchi ya Misri kwa hayo yote niliyoyatenda kati yake. Hatimaye nikawatoa nyinyi, nikawatoa baba zenu watoke Misri. Naye nikaifikiria bahari, Wamisri wakafuatia baba zenu kwa magari na wapanda farasi mpaka bahari ya Shamu. Nao walipomlilia Bwana akawaongeza giza kati ya nyinyi na Wamisri. Akaileta bahari juu yao, akawafunikiza, nao macho yenu yaliona mambo yaliyotendeka huko Misri. Kisha nikamkaa jangwani siku nyingi, kisha nikawaleta na kuwaigiza katika nchi ya Waamori waliokaa ng'ambo ya pili ya Jordani. Nao akawapigania nanyi, nikawatia mikononi mwenu, mkamiliki nchi yao, nami nikawaangazia mbele yenu. Ndipo Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu akainuka akapigana na Israeli. Tena akatuma watu wakamwita Balaamu mwana wa Beori aje awalaani. Lakini sikukubali kumsikiliza Balaamu. Kwa hiyo akafulika kuwabarikia nyinyi. Basi nikawatoa katika mikono wake, nanyi mlivuka Jordani mkafika Yeriko. Nao watu wa Yeriko wakapigana nanyi, Mwamori, Mperizi, Mkanaani, Muhiti, Mgirgashi, Muhivi na Myebusi. Nami nikawatia mikononi mwenu, nikatuma mavu mbele yenu, waliowafukuza mbele yenu hao wafalme wawili wa Moari, si kwa upanga wao wala kwa upinde wao. Nami nimewapa nyinyi nchi msioitendea kazi na miji msioijenga. Nanyi mmekaa humo, mnakula matunda ya mashamba ya mizabibu, mizeituni msioipanda. Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyovu wa mioyo na kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto. Na huko Misri mkamtumikie Bwana, yeye aliye Bwana. Nanyi mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ila tuitumikie miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba za utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa, ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimuone Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, hujidhihirisha kwangu.
Lakini kwa somo ambalo tumepewa, Yoshua amekuwa akienenda na wana wa Israeli Mungu. Ambalo Yoshua alikuwa mmoja wa wenye, ni mmoja wa wale ambao wengine wakifanywa kenye walifanywa humo jangwani, yeye aliachwa amesimama wakiwa na Kalebu. Bwana asifiwe. Tunamuona kijana ambaye yeye alikuwa ameamua kutoka uchanga wake ya kwamba ataenenda na atafuata njia ambayo itafanya wawe na Mungu siku zote. Bwana asifiwe. Na ndiposa walipokuwa humo kabla wafike nchi ya ahadi, Mungu akaambia Musa, nataka uwekelee Yoshua mikono na umteue ili awe kiongozi. Ikawa hutakuwa siku moja, yeye atachukua ushukani na aendeleze kazi yako. Bwana asifiwe. Na ukiangalia katika Deuteronomy 34, sorry, Numbers 27:18, utaona ya kwamba Mungu anasema ateuliwe na asimamishwe mbele ya watu wote wa Israeli ili wafahamu ya kwamba wakati Musa hatakuwa, hakutakuwa na gap, kutakuwa na mwenye atachukua ushukani na aendeleze. Na wakati alisimamishwa hapo mbele zao, tunaambiwa na Biblia ya kwamba walianza kumtii kutoka siku hiyo, sababu alikuwa na roho ya hekima na alikuwa na roho ya kupendeka. Kwa hivyo walimpenda na wakaamua ya kwamba kutoka siku ya leo sisi tutakuwa tunamtii yeye na tutakuwa tunamfuata. Bwana asifiwe. Inaonyeshana ya kwamba Mungu alikuwa na kusudi kutoka kitambo ya kwamba huyu kijana ataanza akiwa Misri, atapitia jangwani na atafika nchi ya ahadi vile alivyokuwa kutoka mwanzoni. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba anatembea na wao na anafikisha pale ili ufutwe uende. Ni mara ngapi watu hata wa nyumbani kwenu wanaenda, ha? Ili umalizwe uache kukaa venye unakaa, lakini Mungu anageuza hiyo laana anaifanya baraka. Alafu bado unataka tukusukume tu. Kama huu msimu wa kuteua viongozi, mtu anatajwa, watu wanakutaja, unadhani ni mtu anakutaja na ni Mungu amesema utajwe, sababu anajua vipawa zenye ameweka ndani yako. Alafu unasimama, ndirĩ na ũru na wĩra wa Ngai, no nĩngwendaga kuga ndingĩhota tondũ ndingĩoneka. Si tunakuona, huwezi onekana aje? Tunakuonaga ukipita pale saa 11 ukienda clean shelf na mkutano huwezi kuja. Tunakuonaga ukienda kukula nyama pale na huwezi patikana bado. Tunapatana na wewe kwa maharusi, kwa mataga, kwa mazishi, kwa ruracio na bado hupatikani. Kwa kazi ya nani? Hoi. Alikuwa anawaambia simkue tu na kauoga kidogo, alafu mkue tu na shukrani. Shukrani tu. Siku hizi hata mimi nasikiliaga watu kama Registrar Huruma akisema mambo ya pesa, sababu wengine akitaja tu pesa na mabia, tulinunua hii, tukanunua hii, ni za nani? Wewe, mke wako, watoto wako, boma yako, kazi, kila kitu ambacho unasema ni chako, nyinyi wote ni wake. Can you imagine that servant? Yule tajiri alisema kwa Biblia ati sasa nimejua nitaongeza my stores, I will increase them because now I have a good harvest. Mungu akiwa mbinguni akasema nini? Okay, umepata eh. Unadhani ni zako, utakula peke yako, hutaguza hata kidogo. Leo leo utakula meza ya Bwana mbinguni. Sometimes we forget that we are owned. Hello? Hebu jiambie vizuri, I am owned by God, the creator of heaven and earth. Sisi ni wake. We do not belong to ourselves. And anybody who will deceive themselves that they can preserve their life by denying God, then they lose their life. Hello? Then they lose. Kama mtu atajidanganya ya kwamba, hello, Acha kuja. Kama mtu atajidanganya ya kwamba anaweza hifadhi maisha yake kwa kumpotelea Mungu, basi amepoteza maisha yake. You lose by going away from God, and you gain by going to God. There is nobody in this world, in history, and even present today, ameshaikosa kuendelea wakiwa na Mungu. Nobody. Na hata wenye wako na dhambi. I usually reflect on Samson. Jamaa anaambiwa usiwahi nyoa, na anakaa bila kunyoa. Alafu anaambiwa usiwahi jaribu kuoa Mfilisti, anapatana na Delila. Anampenda hadi anaanza kupiga watu na kuua watu wengine. Mungu akiwa mbinguni hajamnyang'anya kipawa cha nguvu, hajamnyang'anya. Na hata wakati aliuza siri akanyolewa, nguvu zikatoka, ili alirudi kwa Mungu akamwambia, tafadhali nirudishie hata kama ni siku. Alipewa. Sasa wewe umefanya dhambi, kwa nini unadhania ya kwamba Mungu hakutaki? Huwezi kuwa kama Samson. Samson alikuwa anaua elfu na elfu sababu ya msichana. Badala akapigania wana wa Israeli, anakatazwa kwenda kwa Delila. Anasema mumenikataza, kujeni muone. Anawaraza, alafu anaanza kujipiga, nimewaua maelfu na maelfu, nimewawekelea wako huko wengi. Anapatwa na kiu. Mungu anamkumbusha, wewe ni mtoto wa kiu tu. Yeye mwenyewe anasema, woi, nimeua maelfu, sasa nitakufa kwa kiu. Analilia Mungu. Mungu anafanya kunakuwa na maji hapo. Even in our unfaithfulness, that God remains faithful. Even in our sin, God remains faithful. His mercies endure forever. That kind of an assurance. Joshua is telling them, make a choice. Open your eyes. It is right in front of you. This is the person you should worship. Tukimalizia niseme hivi. Wana wa Israeli walikuwa wanasikiza Yoshua sababu ya kitu moja tu. Wakati aliwekwa mbele zao, Mungu mwenyewe ndiye alisema, sababu nimeweka ndani yake roho ya hekima. Bwana asifiwe. The spirit of wisdom. Hello? Hello? Ameweka ndani yake. Walikuwa wamepelekana naye. So you can imagine these guys found Joshua alive. Walizaliwa akiwa, sababu ametoka Misri, wamezaliwa kwa jangwa, sio? So they had seen him walk with Moses. They had seen him take them through the conquest. Wakaenda wakapigana, wakapigana Ai, wakapigana Jericho, wakasimama, wakatengeneza ahadi zao, agano lao, wakatengeneza tena. Alikuwa hapo. So wakati anasimama akiwaambia kumbukeni, lakini hata kama mnakumbuka na kama mtafanya maamuzi, mimi nishafanya maamuzi yangu. Let me tell you something. Joshua was telling them, I have never made a choice for you. I have never. Nimewaacha tu mnajiamulia. Nimewaacha tu mnajiamulia, lakini hii mimi hamtaniamulia. Si mmesema venye mtagawanya nchi? Gawaneni, sina shida. Si mlisema venye mnataka kutulia? Hata wakati mwingine wanamwambia hatutaenda vita, wacha tukae tu kwanza tupumzike, alafu wewe uende pale na wakubwa wetu na makasisi, uende muombe Mungu awapatie njia, tutafuata. Wanakaa chini wanamwacha. Wamemuona akienda mbele za Mungu na kuitisha nguvu na nguvu zinakuja. Kwa hivyo wakati anasema hii moja tu, hii hamtaniamulia. Nani anakuamulianga venye utaabudu Mungu? Who chooses for you? Who makes that choice for you? How We able to choose schools for our children? How are we able to choose clothes for them? But when it comes to choosing whom to worship, tunashindwa. Hello? Yaani unaweza kuamulia mtoto wako nguo na shule ili aonekane akiwa wa kisasa. Unaenda unamchagulia shule yenye itamtengeneza akuwe a good CEO kama wewe. Lakini ikifika ni wakati wa Mungu mwenye boma itaabudu, unamwachilia. Aya nĩ magĩthũkire. Aya rĩ, aya matiĩrĩkaga. Huyo mwenye mnasema haabirikangi akuje youth, akuje Sunday school ama brigade, ni yule yule tu, yule tu unamwambiaga kama huendi shule kwangu hukai. Kana tiguo? Kwa nini usimwambie hivyo ikifika ni mambo ya imani? Tuseme tu kama Joshua. Tuseme kama Joshua, mimi na boma. Alikuwa anasema, it does not matter who you are in my family. It does not matter what you do, whether you are a house help, whether you are a guard, whether you are a security, whether you are my subordinate or whatever. It does not matter kama wewe ni ng'ombe, ni mbuzi, ni kuku, kila kitu ambayo iko huko ndani itakuwa inaabudu venye mimi naabudu na Mungu mwenye nimeamua. How? Eh? Ama hamuoni nĩ mũraigua ũguo? Nĩ ũranyita ũguo? Atĩ ndũngĩne mwana waku ngari yaku arurumia athi nayo. That's not a choice they have. Ndũngĩrekereria mwana waku athiĩ riko agakie ngasi kana oven ũtarĩ ho ũgĩsupervise. Lakini unashindwa kumsupervise imani yake. Alafu akifikisha miaka 15, 16, mũhunjia ndũke na nĩgũthũkire. Sasa where do I get the authority from if you don't have the authority? We must resolve and do it rationally, intentionally, and we must do it with a lot of certainty, determination and purpose. Tuseme hapana, kutoka siku ya leo, the first agenda on family meetings is God. The first agenda is how we are going to worship Him and Him alone. How we are going to serve Him and serve Him alone. How we are going to show others that God is God in all circumstances. Ili ufutwe uende. Ni mara ngapi watu hata wa nyumbani kwenu wanaenda, ha? Ili umalizwe uache kukaa venye unakaa, lakini Mungu anageuza hiyo laana anaifanya baraka. Alafu bado unataka tukusukume tu. Kama huu msimu wa kuteua viongozi, mtu anatajwa, watu wanakutaja, unadhani ni mtu anakutaja na ni Mungu amesema utajwe, sababu anajua vipawa zenye ameweka ndani yako. Alafu unasimama, ndirĩ na ũru na wĩra wa Ngai, no nĩngwendaga kuga ndingĩhota tondũ ndingĩoneka. Si tunakuona, huwezi onekana aje? Tunakuonaga ukipita pale saa 11 ukienda clean shelf na mkutano huwezi kuja. Tunakuonaga ukienda kukula nyama pale na huwezi patikana bado. Tunapatana na wewe kwa maharusi, kwa mataga, kwa mazishi, kwa ruracio na bado hupatikani. Kwa kazi ya nani? Hoi. Alikuwa anawaambia si mkue tu na kauoga kidogo, alafu mkue tu na shukran. Shukran tu. Siku hizi hata mimi nasikiliaga watu kama Registrar Huruma akisema mambo ya pesa, sababu wengine akitaja tu pesa na mambia tulinunua hii, tukanunua hii, ni za nani? Wewe, mke wako, watoto wako, boma yako, kazi, kila kitu ambacho unasema ni chako, nyinyi wote ni wake. Can you imagine that servant Yule tajiri alisema kwa Biblia ati sasa nimejua nitaongeza my stores, I will increase them because now I have a good harvest. Mungu akiwa mbinguni akasema nini? Okay, umepata eh? Unadhani ni zako? Utakula peke yako? Hutaguza hata kidogo. Leo leo utakula meza ya Bwana mbinguni. Sometimes we forget that we are owned. Hello? Hebu jiambie vizuri, I am owned by God, the creator of heaven and earth. Sisi ni wake. We do not belong to ourselves. And anybody who will deceive themselves that they can preserve their life by denying God, then they lose their life. Hello? Then they lose. Kama mtu atajidanganya ya kwamba, hello? Acha kuja. Kama mtu atajidanganya ya kwamba anaweza hifadhi maisha yake kwa kumpotelea Mungu, basi amepoteza maisha yake. You lose by going away from God, and you gain by going to God. There is nobody in this world, in history, and even present today, ameshaikosa kuendelea wakiwa na Mungu. Nobody. Na hata wenye wako na dhambi. I usually reflect on Samson. Jamaa anaambiwa usiwahi nyoa, na anakaa bila kunyoa. Alafu anaambiwa usiwahi jaribu kuoa Mfilisti. Anapatana na Delila. Anampenda hadi anaanza kupiga watu na kuua watu wengine. Mungu akiwa mbinguni hajamnyang'anya kipawa cha nguvu, hajamnyang'anya. Na hata wakati aliuza siri akanyolewa, nguvu zikatoka, alirudi kwa Mungu akamwambia, tafadhali nirudishie hata kama ni siku. Alipewa. Sasa wewe umefanya dhambi, kwa nini unadhania ya kwamba Mungu hakutaki? Huwezi kuwa kama Samson. Samson alikuwa anaua elfu na elfu sababu ya msichana. Badala akapigania wana wa Israeli, anakatazwa kwenda kwa Delila. Anasema mumenikataza, kujeni muone. Anawalaza, alafu anaanza kujipiga. Nimewaua maelfu na maelfu, nimewawekelea wako huko wengi. Anapatwa na kiu. Mungu anamkumbusha, wewe ni mtoto wa kiu tu. Yeye mwenyewe anasema, woi, nimeua maelfu, sasa nitakufa kwa kiu. Analilia Mungu. Mungu anafanya kunakuwa na maji hapo. Even in our unfaithfulness, that God remains faithful. Even in our sin, God remains faithful. His mercies endure forever. That's that kind of an assurance. Joshua is telling them, make a choice. Open your eyes. It is right in front of you. This is the person you should worship. Tukimalizia niseme hivi. Wana wa Israeli walikuwa wanasikiza Yoshua sababu ya kitu moja tu. Wakati aliwekwa mbele zao, Mungu mwenyewe ndiye alisema, sababu nimeweka ndani yake roho ya hekima. Bwana asifiwe. The spirit of wisdom. Hello? Hello? Ameweka ndani yake. Walikuwa wamepelekana naye. So you can imagine these guys found Joshua alive. Walizaliwa akiwa, sababu ametoka Misri, wamezaliwa kwa jangwa, sio? So they had seen him walk with Moses. They had seen him take them through the conquest. Wakaenda wakapigana, wakapigana Ai, wakapigana Jericho, wakasimama, wakatengeneza ahadi zao, agano lao, wakatengeneza tena. Alikuwa hapo. So wakati anasimama akiwaambia kumbukeni, lakini hata kama mnakumbuka na kama mtafanya maamuzi, mimi nishafanya maamuzi yangu.
Let me tell you something. Joshua was telling them, I have never made a choice for you. I have never. Nimewaacha tu mnajiamulia. Nimewaacha tu mnajiamulia, lakini hii mimi hamtaniamulia. Si mmesema venye mtagawanya nchi? Gawaneni, sina shida. Si mlisema venye mnataka kutulia? Hata wakati mwingine wanamwambia hatutaenda vita, wacha tukae tu kwanza tupumzike, alafu wewe uende pale na wakubwa wetu na makasisi, uende muombe Mungu awapatie njia, tutafuata. Wanakaa chini wanamwacha. Wamemuona akienda mbele za Mungu na kuitisha nguvu na nguvu zinakuja. Kwa hivyo wakati anasema hii moja tu, hii hamtaniamulia. Nani anakuamulianga venye utaabudu Mungu? Who chooses for you? Who makes that choice for you? How are we able to choose schools for our children? How are we able to choose clothes for them? But when it comes to choosing whom to worship, tunashindwa. Hello? Yaani unaweza kuamulia mtoto wako nguo na shule ili aonekane akiwa wa kisasa. Unaenda unamchagulia shule yenye itamtengeneza akuwe a good CEO kama wewe. Lakini ikifika ni wakati wa Mungu mwenye boma itaabudu, unamwachilia. Aya nĩ magĩthũkire. Aya rĩ, aya matiĩrĩkaga. Huyo mwenye mnasema haabirikangi, akuje youth, akuje Sunday school ama brigade, ni yule yule tu, yule tu unamwambiaga kama huendi shule kwangu hukai. Kana tiguo? Kwa nini usimwambie hivyo ikifika ni mambo ya imani? Tuseme tu kama Joshua. Tuseme kama Joshua, mimi na boma. Alikuwa anasema, it does not matter who you are in my family. It does not matter what you do, whether you are a house help, whether you are a guard, whether you are a security, whether you are my subordinate or whatever. It does not matter kama wewe ni ng'ombe, ni mbuzi, ni kuku, kila kitu ambayo iko huko ndani itakuwa inaabudu venye mimi naabudu na Mungu mwenye nimeamua. How? Eh? Ama hamuoni nĩ mũraigua ũguo? Nĩ ũranyita ũguo? Atĩ ndũngĩne mwana waku ngari yaku arurumia athi nayo. That's not a choice they have. Ndũngĩrekereria mwana waku athiĩ riko agakie ngasi kana oven ũtarĩ ho ũgĩsupervise. Lakini unashindwa kumsupervise imani yake. Alafu akifikisha miaka 15, 16, mũhunjia ndũke na nĩgũthũkire. Sasa where do I get the authority from if you don't have the authority? We must resolve and do it rationally, intentionally, and we must do it with a lot of certainty, determination and purpose. Tuseme hapana, kutoka siku ya leo, the first agenda on family meetings is God. The first agenda is how we are going to worship Him and Him alone. How we are going to serve Him and serve Him alone. How we are going to show others that God is God in all circumstances and situations. As we commit the household of PCEA into your hands, from the minister to the elders, the deacons, group leaders, and all upon them. May you make, King of all glory, their paths very straight. May you light them up. That when we hear, when we see, when we witness of your doings in this place, we can say, even us, we shall serve that God. Establish their plans, keep them and preserve them. We thank you and we honor you. For this we pray in Jesus' name. Amen.